Akasema nimepata habari kwamba timu ya Mtibwa imetoka Mbeya, wamecheza mechi Mafinga, wanapumzika leo. Kwa hiyo tumewaomba waje wacheze na sisi kesho. Mko tayari kabla mjaondoka mcheze hiyo mechi? Tukamwambia tuko tayari. Wakati huo Mtibwa ilikuwa na majina makubwa sana. Kulikuwa kuna Henry Joseph, kulikuwa kuna Niza Alfani, kulikuwa kuna Rashid Gumbo, kulikuwa kuna Meki Mexime, kulikuwa kuna Zuberi Katwila, Abubakari Mkangwa na majina mengine makina Monja Liseki, wakina Abdalla Juma, yote yalikuwemo, majina makubwa sana.
Shindika. Hatari. Hamkuogopa.
No, tulikuwa tuna tension kwamba hii mechi tunachezaje. Lakini sisi kwa sababu wote tumetokea Dar es Salaam, tunacheza sana maharage. Tukaitana chumbani usiku tukakaa chini. Bwana, sisi tutoka Dar es Salaam tuko 8. Wale wote wameenda kwenye ligi lakini ni watu ambao tunakutana nao kwenye hizi mechi za mitaani. Hem, twendeni kesho tukaonyeshe kama na sisi tuko huku.
Tuna uwezo huu.
Kwamba ikifika siku watukumbuke. Kweli kufika muda wa mechi, ilipigwa mechi kubwa sana ambao Mtibwa wenyewe siku walikuwa wanatakiwa kuondoka lakini walibaki wakae na sisi tufanye kama tafrija. Walitushika mikono, wakatupatia namba zao za simu, tukawa tunawasiliana. Na kukumbuka Meki Mexime mpaka anaenda Brazil ananipigia simu, ndugu wangu nikirudi tufanye mpango uje Mtibwa. Uje ufanye mazoezi Meki Mexime.
Meki huyo.
Tukawa tunawasiliana. Aliporudi akanipigia simu, nilikuwa Dar es Salaam. Nakumbuka tukutana Kariakoo, akanipa $200.
Meki Mexime.
Yes, kipindi hicho mimi nalipa kodi ya nyumba shilingi 10,000. Mtu kunipa $200 ilikuwa ni 200,000 kama na 20,000.
Hela nyingi sana.
Kwa tulikwenda kuchange na kaka yangu, tukaenda kulipa kodi karibia miezi 6. Then tukasema tuanze maisha mengine. By the time tunacheza kule Kidamali, kumbe tulikuwa tunaonekana. Kwa hiyo wakati tupo huku tunasubiri sasa kwamba kitakuwa nini. Tukaitwa na timu moja inaitwa Nazareth ya Njombe.
Ya Njombe.
Yes. Kwa hiyo tukaenda Njombe. Wakati tunakwenda Njombe mimi nilikuwa nimeonekana sana. Kwa hiyo nikaitwa timu ya mkoa wa Iringa, wenzangu wakapitiliza Njombe. Kwa hiyo nikashuka Iringa nikaenda timu ya mkoa. Nikacheza timu ya mkoa mpaka tunatolewa na Songea, mimi nipo timu ya mkoa ambayo nilienda kuingia mimi nikiwa mtoto ilikuwa na majina kama wakina kocha alikuwa mwenyekiti wa Yanga Msola.
Mshindo, Mbete.
Mshindo Msola, yes. Alafu
Hiyo ndio mwenyekiti wa hiyo timu.
alikuwa ndo kocha wa timu.
Ndio kocha.
Yes. Alafu team captain alikuwa ni Mwanamtu wa Kiwero.
Mwanamtwa.
Yes. Alafu senior players alikuwa ni George Mketo, Lisa Mwalupindi, Duncan Maria Bwana na Mavanga Kiwero.
Watu kabisa.
Yeye ni majina makubwa ambayo mimi nilikutana nayo pale, tunasikia tu kwenye redio. Kwa hiyo nikacheza nao wale jamaa mpaka tunamaliza mashindano. Tulipomaliza mashindano wachezaji wenzetu wawili walipata timu wakaenda ligi kuu. Alikuwa Ibrahim Pinto akaenda Polisi Tanzania, alikuwa ni askari, na Imani Mapunda. Wametingisha sana ligi kuu. Kwa hiyo wakati wale jamaa wanaondoka na mimi nimeperform vizuri, niliumia sana. Lakini bado nilikuwa mdogo sana kiasi kwamba mtu akiniangalia tu kwa haraka hawezi kufanya maamuzi.
Kupeleka ligi kuu ni ngumu.
Yes. Kwa sababu nilikuwa na miaka 15, 16. Basi nikarudi nikaenda Njombe. Wakati nafika Nazareti sasa.
Nazareti.
Nafika Njombe tupokelewa vizuri, malezi yalikuwa mazuri sana kwenye ile timu. Kwa tuliokuwa kule 8 Kidamali, watu 7 tukaenda Njombe. Kwa hiyo timu ikawa kama ni ile ile. Tukaongezea tu wachache kina Tight Kamba kutoka Kawe, timu ikawa bora. Tukaenda kituo Songea. Kituo Songea mechi ya kwanza, kwa sababu mimi nilicheza timu ya mkoa pale na Lipuli walikuwa wanataka kunisajili, lakini najua maisha ya Lipuli. Kwa hiyo nikawakimbia. Kwa mechi ya kwanza ilikuwa Nazareti na Lipuli njoo kule Songea kwenye kituo. Lipuli wakaleta barua asubuhi kwenye pre-match kwamba mimi ni mchezaji wao na nimesajiliwa kihalali. Kwa hiyo nilizuiliwa, yes, nilizuiliwa kucheza ile mechi.
Waleta barua, yani Walipuli walikuzuia vipi yani kwa sababu
Yaani Lipuli walipokuja kwenye pre-match asubuhi wakaleta barua kwamba tumeleta barua, kuna mchezaji wetu yupo upande huo, sisi hatuko tayari kucheza, kama watu watamchezesha sisi tutakwenda mbele kisheria.
hatutaki acheze. Kwani ulikuwa una deal lote na Lipuli?
No, tulikuwa tumezungumza na nikawakimbia kwa sababu nilikuwa najua maisha ya Lipuli jinsi yalivyo, kwa sababu nimekaa Iringa pale. Kwa hiyo nikawa nimewakimbia. Kwa hiyo wao wakatumia ile trick. Kweli mimi sikucheza ile mechi, Lipuli wakatufunga goli moja. Mechi ya pili inayofuata na Magereza Songea, mechi hiyo ilikuwa ni kituo daraja la pili.
Hiyo daraja la ngapi?
Kituo daraja la pili. Kwa hiyo ukishinda hapo sasa unakwenda taifa daraja la kwanza. Basi mechi iliyofuata mimi nilicheza na nifunga goli 2. Wakati sasa sichezi winga, nacheza namba 10.
Ushaingia ndani sasa.
Nilikuwa na spidi kubwa sana, yes. Okay, mimi hata wakati nacheza winga nilikuwa natamani sana kuingia kwenye goli muda wote. Kwa hiyo Msola akaniambia utacheza namba 10. Kwa hata nilipoenda Nazareti nikamwambia mwalimu, nikamwambia na perform sana kucheza namba 10. Kwa hiyo nikawa nacheza na pale juu.
Nikafunga goli 2 mechi ya kwanza. Mechi iliyofuata tukacheza na timu ilikuwa inatoka Morogoro kama sikosei. Nikafunga mimi goli 1. Mechi ya tatu tulishinda goli 3, nimefunga goli tena 2, mwenzangu alifunga 1. Kwa hiyo mimi nikapata goli 5 katika mechi 3. Nikawa mfungaji bora wa wale mashindano. Basi ligi imeisha, sisi tunaongoza kituo, tunarudi nini Njombe. Wakati tunafika Njombe tukaambiwa bana, sasa hivi mfumo wa mpira umebadilishwa. Kwamba tunatoka kwenye FATI sasa tunakwenda kwenye TFF. Na mfumo utakuwa ligi zitakuwa sasa zinachezwa kuanzia mwezi wa 7 kwenda juu na itakuwa inaisha mwezi wa 5. Kwa hiyo ni katikati ya mwaka mpaka katikati ya mwaka. Kwa hiyo sasa hivi mfumo wetu sisi ndio tena tuanze wilaya, twende mkoa, twende kitaifa. Kama ukifika taifa wewe ni daraja la kwanza. Kwa hiyo tukajadiliana pale, wengi tukaona kwamba hii haina tija tena, ngoja tufanye nini? Tuondoke.
Tuondoke.
Kwa hiyo tukaacha. Tulipofika Dar es Salaam, nakumbuka kipindi niko Songea, tuko na Nazareti. Ile timu ilikuwa ni ya father wa kanisa. Kuna wakati alichelewa kutulipia guest tulikuwa tunakaa. Kwa siku ya mwisho tunaondoka ile guest kama imezuiliwa vyombo tusichukue nguo zetu na nini. Wakati tunabishana na mhudumu kwamba hela itatumwa, atakuja mtu ataleta pesa. Alikuwepo mheshimiwa ambaye saizi ni rais, makamu wa rais Dr. Nchimbi. Alikuwepo pale kwa na kikao pale. Nakumbuka vizuri sana. Yeye ndo alisimama akauliza kwani anadaiwa shilingi ngapi hapa. Kipindi hicho alikuwa anagombea ubunge kama sikosei. Akasema hawa wanadaiwa karibia vyumba jana na leo sijui. Basi achana nao. Wapeni na chakula wale waanze safari. Kwa Nchimbi aliclear ile bili, sisi tukaondoka.
Yaka clear kila.
Nakumbuka mpaka leo kwa hata ninavyomuona natamani siku moja nikutane naye nimkumbushe hilo somo.
Hapo ukimwambia hapo atajua.
Inshallah kama atasikia interview yangu namshukuru sana kwa sababu ilikuwa ni moja ya njia ambazo sisi vijana tulipita. Na mpaka leo naona kwamba ameshakuwa rais, makamu wa rais wa nchi, kwa hiyo ni mtu wa michezo. Naamini kwamba kwenye swala la michezo bado hatujaanguka. Kwa hiyo turudi Dar es Salaam, lakini mimi na kaka yangu turudi Kawe. Tukiwa Kawe tunakuta kuna kombe limeanzishwa la ng'ombe. Wakati huo sisi tumeshasema bana, sasa hivi mpira tuachane nao. Kule Dar es Salaam vichenji tulivyo navyo tufungue banda la chips. Tuanze kuuza chips.
Wewe wajasiriamali, jiajiri.
Yani mimi na kakaangu tumeshakubaliana kwamba tukifika Dar es Salaam, kwa tulikuwa tumeshatafuta space, tumeshajenga kabisa. Kwa lile kombe ndio lilikuwa linatuchelewesha sisi kufanya nini? Kuanzisha biashara. Wakati tunapanga kucheza sasa, mimi tayari nimerudi nina jina sasa. Hata ile timu ya Ukwamani sasa wananitegemea, wananitumainia kwamba huyu amecheza ligi Pemba, amefanya vizuri, amekwenda Iringa, amefanya vizuri, kacheza timu ya mkoa tumemwona, yes.
CV hiyo.
Kwamba ni mchezaji sasa kwenye hii wilaya yetu ya Kawe, kwa timu ya Ukwamani, huyu ni mchezaji mkubwa. Kwa mimi sasa kwenye timu nikawa nategemewa pale. Lakini baadaye wakaja watu wa Kawe Mwisho, watu wa Biniabadi ambao sisi tulikwenda kuwaomba tumchukue Tight Kamba twende naye Njombe. Kwa wao wakasema bwana, nyinyi mko wawili, wewe na kaka yako. Kwa kuwa nyinyi mlichukua Tight Kamba tukawaruhusu. Na sisi tunaomba kati yenu nyinyi mmoja aje kucheza kwetu. Wote tunacheza kombe hili moja.
Moja.
Kaka yangu ni kapteni wa timu ya Ukwamani. Kwa hiyo ikawa ngumu sana kumtoa yule. Ikabidi mimi ndo niruhusiwe kwenda.
Upande wa pili.
Nakumbuka kuna kiongozi wetu mmoja pale yupo mpaka sasa. Alitoa kauli kwamba huyu bwana mchezaji wa kawaida tu bwana, bahati tumwacheni aende. Kwa hiyo mimi nikaondoka kwenda kucheza Biniabadi. Ilikuwa ni maajabu sana kwa sababu nilifika Biniabadi kwenye mechi moja nilikuwa nalipwa shilingi 80,000, 2007. Mwaka 2007 nilikuwa nalipwa 80,000.
Ndio malipo yako makubwa sasa.
Yes, kwenye mechi moja, ni mechi ndondo. Sasa sijui 80 nikilinganisha kwa sasa hivi ni shilingi ngapi?
Kwa 2007.
Kwa 2007, yes.
Ah, hela nyingi.
Ni hela nyingi kwa wale jamaa, 200,000 300,000.
Inaweza ikafika hata kwenye laki 200, 300,000.
Umeona? Kwa hiyo jamaa alikuwa ananilipa 80,000. Na nilikuwa sio mchezaji tegemezi kwa sababu pale kulikuwa ile timu inaleta wakina Mudi Banka, wakina Kudula Omari, wachezaji wenye majina yani. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanakuja kucheza ile timu. Kwa mimi nilikuwa ni mchezaji ambaye kama super sub mdogo, lakini ikitokea bado matokeo magumu na nikiingia lazima nifanye kitu.
Unaingia.
Kwa pale kulikuwa kuna wazee wa Simba walikuwa wanaangalia zile mechi. Mechi ya mwisho tulikuwa tunacheza sisi na Ukwamani. Hichi kitu sijawahi kukiongea popote, lakini najua washikaji zangu wengi wa Ukwamani wakao wao wanajiuliza kwa nini Uhuru alihama huku. Hicho ndio kilichonihamisha mimi Kawe.
Kutoka Kawe.
Yes.
Na hapo mlikuwa bado mmepanga.
Bado tumepanga geto. Kitu kilichofanyika ni kwamba ile mechi mimi nilikuja nikaambiwa usiende kucheza.
Kwa sababu mimi sinashinda huku maskani ambako tunakaa ndo kwa amani. Ndo ninakoshinda, ndo kila kitu huko, ndo mtaani kwangu. Mechi nacheza timu ya Kawe Mwisho. Kwa hiyo kabla ya mechi nikaambiwa, yani mechi kama kesho. Nikaambiwa usiende kucheza mechi. Nikasema kwa nini? Mimi nalipwa kule na nyinyi ndo mliniruhusu. Wakasema hii mechi ya uhasama. Mimi nikajua utani, tunaongea asubuhi pale. Jioni nakwenda mazoezini Kawe Mwisho kule, uwanja wa Ukwamani nyuma pale. Nafika mazoezini anakuja kiongozi ananitoa.
Toka.
Wewe msaliti atoke nje. Mbona tena imeshakuwa issue serious kiasi hichi. Kwa hiyo mimi na mimi nikapanic. Kanizuia kufanya mazoezi, haina shida, tutaonana kesho.
Kwenye mechi.
Mimi nikaondoka zangu nikaenda nyumbani. Nilipofika kambini kule kwenye timu, kwanza asubuhi wakamtuma brother wangu akamwambia mwambie mdogo wako asiende kucheza ile mechi, tutatafutana ubaya.
Utamuumiza huko.
Umeona? Nikasema hii imekuwaje? Mbona wao ndo waliniruhusu? Afu haya ni maisha, mimi napewa hela kule. Brother wangu akaniambia sikiza nikwambie, achana na hao. Nenda kacheze. Tukiishiwa kodi nani anatulipia? Nenda kacheze. Mimi nipo huku lakini mimi nakwambia nenda kacheze.
Acheze.
Yeah.
Na yeye ndo nahodha.
Yeah, of course nashukuru Mungu nimepata kaka mmoja, mtu mmoja mwenye maamuzi sana, mtu mmoja ambaye huo haofii chochote. Kwa hiyo akaniambia nenda kacheze. Usiogope. Basi nikabeba begi langu nikapanda daladala pale nikaenda Kawe Mwisho. Fika kule nikamwambia jamani, naomba mwalimu, kama wewe mnanipa dakika 10 20 na hata kama nafunga, lakini leo naomba nipate dakika 40.
Za kucheza na kitu changu na jambo langu.
Yes. Yaani na jambo langu. Kweli ile mechi imeanza na ilikuwa ndo finali sasa. Kulikuwa kuna ng'ombe nakumbuka na pesa kiasi. Ile mechi ilipoanza, kipindi cha kwanza chote kimeisha bila bila. Kipindi cha pili kabla hakijaanza mimi nikamwambia nifanye warm up. Nikainuka nikafanya warm up nikaingia. Nimeingia nikatia goli 2, nikatoa pasi ya goli 1, 3-0 tumeshinda.
Ah?
Yes.
Wa moto hapo.
Nakumbuka vizuri sana kama yes, siongei uongo.
Hiyo mechi ya vita hiyo.
Na nakumbuka kakangu ndo alikuwa fullback wa kulia, mimi nacheza winga wa kushoto. Akaniambia kabisa ondoka ukachezea upande ule kule tutatafutana ubaya. Kwa
Yaani brother akakwambia bana toka bana huku kubaya huku.
hiyo nikaachana naye kule nikaenda kucheza upande wa pili.
Damu nzito kuliko maji.
Kwa kule ndo na kweli angeniumiza. Kwa hiyo nikaenda kucheza upande wa pili na nikapata magoli 2 na pasi moja tukashinda goli 3, mechi imeisha. Bana, ile mechi kweli ilikuwa ni ugomvi kwa sababu mimi ninafika nyumbani naambiwa bana usikae hapa, unatafutwa kishenzi. Unalala usipandishe, usipite njia ya juu.
Tena.
Pita mtoni, nenda kalala.